Kwamba mdomo wako utakuponza. Viongozi wa dini mmekuwa wanafiki, hamsimamii nafasi zenu. Gwajima amesema utekaji huu, utekaji, watu wanatekwa mfika kama 83.
Jifunze kwamba nchi ili iwe imara, iwe na vyombo vinavyobaki constant, viwe mbali na pressure ya wanasiasa. Narudia tena, for we to have a precious country and a protected country, tunatakiwa kuwa na government apparatus, vyombo vya serikali ambavyo vyenyewe vinasimama kama vyombo, vikiliona jambo ambalo ni hatarishi kwa nchi vinasema hapana.
Viongozi wa dini bado mmenyamaza. Mnataka nini kitokee? Mkiitwa Ikulu ndio mnaita press. Aya, nyinyi waimbaji, viongozi wa dini, mbona hamjaita press kama mnavyoitaga press kwenda kumuombea Mama Samia?
Ambao ni East Africa wenzetu. Hili ni jambo limetugusa, kati ya mambo yaliyotugusa nalo hili ni jambo limetugusa. Tutakuwa na maombi vile vile tutakapomwombea rais wetu na Watanzania, bado tutaombea na East Africa wenzetu. Mungu aendelee kuwalinda, na zaidi ya yote Kongo ibaki salama na watu waendelee kuishi kwa amani bila kumwaga damu. Ukiwa unasikia watu wanakufa, unachukulia tu kawaida ni nchi ya mbali, lakini Kongo hapo ni karibu sana na sisi, sio kitu cha kuchukulia mzaha. Ukiona watu wa Ukraine wanakufa na Urusi, unaweza kuona ni mbali, lakini ni hao hao wamepata mafunzo. Wanakufa ni watu waliotoa mafunzo hapo kwetu. Ukikumbuka kwamba hata Rais Putin alishaikuja kuishi Tanzania kwa kazi za kijeshi. Kwa hiyo ni ndugu zetu, wametugusa. Ndio maana tumesema hapana, hatuwezi kulala, ni lazima tuliombee taifa letu kwa umoja wetu kama viongozi wa kiroho. Kwa hiyo kwa kweli ninasisitiza tu kwamba Watanzania wote wajitokeze. Tutakuwa tukitangaza occasionally tarehe hii ya 22 mwezi huu wa pili.
Mbona hamjaita press kwenda kumuombea rais, kwenda kuombea uchaguzi, kwenda kuombea waziri mkuu? Mbona hamjaita press viongozi wa dini kuhusiana na swala hili la utekaji? Au hamlioni viongozi wa dini? Unafiki umewajaa. Kwa nini mkisema tunataka kumwombea Mama Samia mnaitana viongozi wa dini? Kwa nini hamjaitana kumuunga mkono hata Gwajima hili? Kwa nini hamjaitana kwenye utekaji kama viongozi wa dini? Kama mnataka watu, si nyinyi kazi yenu ni kutetea wanaoonewa, ni kutetea wanaotekwa. Kwa nini hamjaitana kuita press kama viongozi wa dini, lakini mnaitana kwenda kumuombea Samia, kuombea uchaguzi, kuombea amani, kuombea? Hatusemi hayo ni mambo mabaya. Je, kwa nini katika hili hamlioni? Mnasubiri mambo gani ambayo mnaitana, wakati hili ndio jambo la msingi la kitaifa ambalo wananchi wanapitia changamoto na dhoruba? Kwa nini hamjaita press? Sasa mmemuona Gwajima ameita press na waga haiti ovyo ovyo, lakini mmejitokeza, mmenyamaza kimya kinafiki. Mnaona mishale sasa inamfuata Gwajima, maana watu wametafsiri vibaya hotuba yake, wanatafsiri wenye ufahamu mdogo wametafsiri vibaya. Sasa nyinyi viongozi wa dini, mbona na nyinyi mmekuwa kama wanafiki? Kwa nini hamumuungi mkono Gwajima? Ina maana Gwajima ametukana watu, ina maana Gwajima amemtukana rais, ina maana Gwajima ameitukana serikali, ina maana Gwajima ametukana jeshi la wananchi, ametukana polisi? Hapana, anatetea maslahi ya taifa na kizazi chetu kisitekwe. Ni uongozi wa dini, nyinyi mko wapi? Umoja wenu si umoja wa manabii uko wapi? Mnaoitaga press, tunaenda kumwombea rais, tunaenda kuombea, tunaenda kuombea amani, tunaenda kujitokeza. Mnajitokeza hapo, waandishi wa habari mnaoita, tunaenda kuombea. Imekuwaje hili swala mko kimya? Nyinyi kama sio unafiki na kujipendekeza, kama mtafuti hela. Viongozi wa dini, mimi nawaambia ule ukweli, kwa sababu hili swala hali sio la dini, sio la Waislamu, sio la Wakristo, sio la wapagani, ni la Watanzania. Ikiwa ninyi kama viongozi wa dini mmesimama hapa, kwa nini hamuiti hizo place mnazohitaji kwenda kula Ikulu? Kwenye mambo mazuri tu ndio mnajitokeza, mnaonyesha sisi ni watumishi wa Mungu kwa ajili ya hili taifa. Nyinyi wa viongozi wa dini, acheni unafiki. Kwenye mambo mazuri tu ndio mnajitaga na press, mnazitoaga wapi hizo hela kama sio unafiki? Hapa ndio unapima unafiki wa viongozi wa dini. Kama Gwajima amejitokeza, na ninyi mko wapi?
Mishale mnayoiona kwa kiongozi mwenzenu wa kidini, tena amejitokeza kulivaa swala la utekaji ambalo linahusu manabii na mitume. Unafiki umewajia viongozi wa dini na umoja wenu. Mbona mjitokezi kumtetea Gwajima aliyejitokeza amevaa mabomu, mishale inamwelekea? Halafu baada ya hapo, yani nyinyi mnatafuta zile fursa tu fulani fulani. Twende tukaombea amani. Mnajitokeza kujionyesha kwa waandishi wa habari na nini na nini. Katika hili hamna sauti ya kuita press kukemea. Kwa nini msiite press kama viongozi wa dini mnavyoitanaga wale manabii mnaojua kujifanya kuombea ombea? Sijui tunataka amani, sijui tunataka nini, tunataka uchaguzi. Kwa nini hili msiite press kwa ajili ya kuita kwa ajili ya uongozi? Nyinyi viongozi wa dini wanafiki vibaya. Kwa nini msiite press manabii, mitume? Mimi nawaambia tu ule ukweli. Kwenye mambo mazuri ya taifa mpo na mnajiongeza na kwa manabii kwa kutumia makamera. Kwa nini hili hamtaki kuliongelea juu ya watu wanavyopata shida, hawana amani, wanavyotekwa, utekaji? Yeah. Amejitokeza mtu mmoja. Kwa nini nyinyi mmenyamaza kimya? Halafu unakuja kutuambia sijui mimi ni kiongozi wa manabii, mimi sijui ni rais wa nani nani, mimi sijui ni rais sijui wa nini. Aya, huo urais wako ni kwa ajili ya nini? Kama sio unafiki ni nini? Ukiitwa Ikulu, huwezi kwenda Ikulu kimya kimya, utaita press. Huo si unafiki nyinyi viongozi wa dini? Ukipewa nafasi ya kuongea pale, utasifia mpaka yani utasema, hey, sasa hapa hii imekwenda imerudi, hii ni nini? Utaongea bila kujua kwamba kuna jambo ambalo unatakiwa tulikemee. Mea kuleta amani ni viongozi wa dini, lakini wamenyamaza kimya. Sasa wamejitokeza Gwajima, ni unafiki, wanaanza kumsema vibaya na wamemwacha kwamba sasa ni kamdomo. Na mimi nasema viongozi wa dini, mimi napaza sauti sana, tumieni nafasi zenu vizuri, acheni unafiki. Wanafiki hujipendekeza. Mtu anayejipendekeza Mungu hamtaki. Biblia inasema atakata midomo ya kujipendekeza. Katika Zaburi anazungumza. Siku za mwisho usijipendekeze kwa sababu ya jambo fulani ukiwa kama mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu hawi kila sehemu, anakuwa sehemu ya haki peke yake. Sema penye kusifia, sifia.
Naam, Bwana Yesu asifiwe sana tena wana na binti za Mungu. Kwanza tena nikusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahali pale ambapo upo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika. Mimi ni mtumwa wako tena mwinjilisti Pascal Cassian. Natumia nafasi hii tena, natamani niseme na wewe kwa dakika hizi chache ambazo umenipa na ambazo Kristo ameweza kutusaidia ili tuendelee kuumega mkate wa uzima. Basi nichukue nafasi hii basi kuchukua muda wako kukuambia kwamba natamani tuombe kwa ajili ya kujifunza neno hili tena la uzima. Asante Mfalme kwa kuwa umekuwa pamoja nasi, naamini utatutumia kwa sababu kwa sote tuweze kujifunza na kuhekimishana juu ya ulimwengu huu tulionao. Asante Mfalme kwa sababu kuwa ni mwaminifu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sasa basi, bila tukusahau nikukumbushe kupitia namba hizo za simu zinazoendelea kupita hapo kwako, unaweza ukatumia kwa lengo la kusimama pamoja nami. Kumbuka huduma hii inakutegemea wewe mwenyewe. Usizitazame namba hizo tu, lakini hakikisha kwamba tumia namba hizo kwa lengo la msingi sana, na Mungu atakubariki sana. Sasa kuna kitu ambacho nataka nikusomee tujifunze hapa. 11 Thesalonike, kitabu cha Wathesalonike, Thesalonike ya kwanza 5:11, maandiko matakatifu yanasema hivi tena: basi farijianeni
Na kujengana kila mtu na mwenzake, vile vile kama mnavyofanya. Lakini ndugu, tunataka mwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni. Paulo anajaribu kuleta maneno yenye hekima kwa watu katika jamii ya kiroho na mkusanyiko wa watu waliopo, kwa mfano kama kanisa. Basi farijianeni kujengana na kujengana kila mtu na mwenzake, vile vile kama mnavyofanya. Lakini ndugu, tunataka mwatambue wale wanaojitabisha kwa ajili yenu. Kwa hiyo anataka kwamba mfarijiane, mshikamane. Lakini jambo moja ambalo akaligusia kwamba pamoja na kwamba ninyi mtashikamana, pamoja na sema waangalieni sana wanaojitaabisha kwa ajili yenu, wanaowaongoza, wanaokuwa ndio sauti yenu, wanaowasemea, wanaowatetea, wanaowaongoza kuwa na njia iliyo njema, wanaowasaidia kujitambua, wanaowakemea mnapokuwa katika kutenda isivyo. Kwa hiyo anazungumza Paulo, hao watu mnapaswa sana kuwatambua na kuwajali na kuwategemeza kwa namna moja ama nyingine. Mnatakiwa kuwajali hao watu, kusimama nao, msiwaache wakapita vipindi vigumu, kwa sababu wao wanapambana kwa ajili yenu, wanajitabisha kwa ajili yenu, wako kwa ajili, yani wao hawalali usiku na mchana, wanakuwa ni sauti yenu katikati ya miongoni mwa changamoto zinazowasibu, wao ni sauti yenu. Kwa hiyo Paulo anazidi kuwasihi kanisa, anazidi si kuwajenga kanisa, kuambia shikamaneni ninyi kwa ninyi mlio washirika, lakini msisahau wachungaji wenu wanaoongoza, msisahau viongozi wenu wanaoongoza, msisahau ambao wanasimama kwa niaba yenu, msisahau viongozi wenu kuwashika na kuwasaidia. Sasa leo nataka nikuulize swali. Ni wangapi leo wanaosimama na watumishi wa Mungu waliobadilisha maisha yao? Yaani hata ile kusema tu kwamba nimuombee mtumishi fulani. Wengine yani wana uwezo wa kifedha kabisa, lakini wanaona kabisa kuna watumishi ambao wanalia na kukesha kwa ajili ya watu wengine. Sasa hapo hakuna mtu anayesimama naye. Anasimama kwa ajili ya kuwakilisha wewe ambaye uko hapo, lakini hakuna anayesimama kwa ajili ya huyo mtumishi. Ni wangapi ambao wamesimama nao? Paulo anasema msiwasahau wale viongozi wanaoomba kwa ajili yenu, wanaojitesa kwa ajili yenu, msiwasahau kuwategemeza, msiwasahau. Je, wewe kama mshirika, je, wewe kama mtu wa Mungu, wewe kama mshirika, mtumishi wa Mungu ambaye unayefahamu kabisa amesaidia maisha yako ya kiroho yabadilike, umesimama naye katika uchumi, umesimama naye kwa namna yoyote ile, kwa maombi, umesimama naye kwa ajili ya watoto wake, umesimama naye kwa namna yoyote ile, ama umetazama tu kwa sababu anakuhubiria, anakufanyaje, anafanya kwa sababu unavyofahamu kwamba sehemu kubwa ya watumishi wa Mungu wamewekeza akili zao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wewe unaelimika, wewe unafunguliwa ufahamu, wewe haupatwi na chochote, wewe wamewekeza muda wao na akili zao, wamejisacrifice. Wewe unaenda kufanya kazi, lakini wao kazi yao ni kukuombea. Wewe unaenda kwenye mizunguko yao, lakini wao ni kutafuta maarifa ya Mungu ili waweze kukuletea wewe ule chakula kizuri ambacho ni cha kiroho kizuri, ili kikusaidie katika safari yako ya kiroho. Ulikuwa ni mtu ambaye unaota njozi mbaya, lakini Mungu amesaidia kupitia huyo mtumishi, amekubadilisha. Ulikuwa ni mtu ambaye unawaza mawazo mabaya, lakini kupitia mtumishi amekubadilisha. Yaani kupitia mtumishi huyo biashara yako imeenda vizuri. Kupitia mtumishi huyo leo watoto wako wanaishi vizuri. Kupitia huyo mtumishi, yani maisha yako yana namna fulani ambayo iliyo njema zaidi.
Lakini je, umeshaga simama na mtumishi kwenye tabu zake? Au unasema tu ataangaliwa na Mungu, atatizamwa na Mungu, shauri yake tumuache, wao ni yeye mwenyewe, Mungu ndio atampigania. Mungu. Paulo anasema msiache kuwatazama wanaosimama kwa ajili yenu, wanaojitabisha kwa ajili yenu. Je, umesimama vipi na watu wanaosimama kwa ajili yako? Umesimama vipi na mchungaji wako? Umesimama vipi na yule mzee wa kanisa? Umesimama vipi na mtu ambaye anayekesha kwa ajili yako? Ni umesimamaje na yule mtu ambaye amekuwa sauti, anakuwakilisha wewe katika taifa? Sasa nimeleta hili andiko la Paulo ili niweze kukuambia jambo moja hapa. Nalo jambo hili hapa. Jambo la kwanza ni hili. Hapa katika taifa la Tanzania tuna changamoto sana za siasa, lakini tuna changamoto za mambo mbalimbali. Sasa kuna jambo moja limejitokeza. Baadhi ya wachungaji wanaogopa kutetea watu wengine. Kwa sababu moja ni kwa sababu ya matumbo yao, pili kwa sababu ya kuogopa kunyang'anywa makanisa, kuharibiwa usajili. Aidha, jambo la pili, sababu nyingine inayowafanya wanyamaze ni kwa sababu ya hofu ya kutekwa, hofu ya kuuawa. Kwa hiyo hawako kusimama kwa ajili ya watu wengine. Lakini wapo wachungaji, wapo watumishi ambao wamekubali liwalo na liwe, sisi tunasimama kwenye nafasi zetu kwa ajili ya watu wengine. Wamesimama na kupaza sauti kwamba hatutaki utekaji, msiwanyanyase watu, msiwateke. Wamesimama hao. Sasa badala ya kuwatia moyo, kusimama pamoja nao kwa njia yoyote, kwa kuwaombea, kwa njia ya kiuchumi, kwa kuwasapoti kwa namna yoyote ile, na matokeo yake tunasikiliza, tunafunguliwa, lakini tunawaangalia wakati wanatusemea sisi wenyewe, na matokeo yake ni nini? Tumewatupilia mbali, tumewaacha wapambane na vita zao. Wanapita kwenye shida, wanapita kwenye tabu, wanapita kwenye kesi, wanapelekwa mahakamani, wanapelekwa. Umesimama na watumishi hao? Au umebakiza tu mtumishi kucomment, mtumishi umebakiza ukipita kwenye page zao hao watumishi, ukipita kwenye nafasi zao, ukisikiliza wanachosimama kwa ajili ya taifa lako, kwa ajili ya maisha yako na watoto wako na wajukuu wako, wanasimama kujitoa. Biblia, Paulo anasema, je, umesimama nao hao watu? Maana hao watu wamehatarisha maisha yao kwa ajili yako, wamehatarisha maisha yako, maisha yao na watoto wao kwa ajili ya taifa, wamehatarisha maisha yao kwa ajili ya maisha yako ya kesho na kizazi chako. Je, umesimama nao wewe? Paulo anasema lianendieni pamoja nao, simameni, wategemezeni, muwakumbuke watu wanaojitoa wanateseka, msiwaache. Leo hii hapa mimi nimeamua kusimama kwa ajili ya taifa, kuwa sauti ya watu wengi, na nimepata changamoto na nikaileta hapa, na bado zinaendelea hizi changamoto, nimezileta hapa kuambia watu, jamani, walio wapendwa, popote mnaponisikiliza, popote mnaponitazama, nimepata dhoruba 1 2 3. Lakini unashangaa mtu anasikiliza hicho kitu na ni mfuasi na ni followers, ni mtu ambaye anabarikiwa kila siku, amebadilishwa, amepata ufahamu na anajua kabisa huyu ni mtumishi wa Mungu, amebadilisha maisha yao. Lakini kilichotokea ni nini? Anamaliza kusikiliza, anamaliza anaondoka. Sio kwamba hana uwezo wa kusimama. Nilikuwa nahitaji fedha kidogo, nahitaji mchango kwamba nisaidieni ili nisimame na hizi dhoruba zimenipata. Matokeo yake ni nini? Anasikiliza, anamaliza, anaondoka zake. Lakini nataka nikwambie, amebarikiwa mtu yule. Biblia inasema msiache kuwakarimu watumishi wa Mungu. Moja ya baraka kwenye maisha yako, ukitaka kufungua mlango, simama na watumishi wa Mungu wa kweli. Na sio kila mtumishi unasimama naye, lakini hakikisha mtumishi wa Mungu wa kweli, na lazima roho yako ishuhudiwe kusimama naye. Watumishi wa Mungu wanasimama Kujitesa kwa ajili yako wewe. Watumishi wa Mungu wanasimama kukusemea wewe. Leo hii hapa kuna watu ili wapate ibada zao ziendelee, ibada kuwa na amani. Kuna watumishi wa Mungu tunajitoa kukemea mambo ya haki, tunatafuta haki, usawa, tusionewe. Na unapokuta mtumishi wa Mungu amejitoa, uchumi wake unaanza kuvurugwa, hali mbaya ya maisha anakabiliwa nayo, changamoto za zoruba, kwa sababu anasimama kuwa sauti ya watu. Simama na watu wa Mungu. Sasa nauliza swali jingine. Tumemuona hapa Gwajima baada ya ukimya ambao nilikuwa napaza sauti, jamani, viongozi wa dini tushikamane kukemea mambo haya, utekaji, jamani, watu wanauawa, viongozi wa dini wanatekwa, wachungaji, manabii wanatekwa, tujitokeze waimbaji. Watu wote wamefyata mkia, wamenyamaza. Katokea Gwajima kaongea kwa ushupavu na ujasiri. Tayari sauti za simba zinaanza kunguruma huku, inatokea huku, mishale inaanza kupigwa, inamwelekea sasa Gwajima. Lakini huyu Gwajima amesimama kwa niaba ya wachungaji na madhehebu na imani zote za kidini na Watanzania kiujumla. Sasa mishale imeanza kumfuata yeye kwa sababu amejitokeza. Sasa kitu ambacho ni cha ajabu, badala ya watu viongozi wa dini kusimama naye, washirika kusimama naye kwamba baba yao amejitokeza, huyu kiongozi wa dini amejitokeza kusimama na Watanzania, matokeo yake hakuna anayemsupport, hakuna anayejitokeza kusema naunga mkono, hakuna anayemshika mkono Gwajima. Anatakiwa sasa ajipiganie mwenyewe, mashambulizi yanatokea, amalize mwenyewe, apambane mwenyewe. Nani amejitokeza kusimama na Gwajima? Na matokeo yake tayari watu wanasema achaneni naye afe, amejifanya yeye mwenyewe kujitokeza. Ni mdomo mdomo, mdomo wako utakuponza Gwajima. Gwajima na mdomo sana. Ndivyo tunavyoambiwa, kasi ya na mdomo mdomo sana, watakufunga, watakuteka. Ndivyo ilivyo watu wa ulimwengu wa leo. Lakini Paulo anasema usiwe miongoni mwa hao watu. Unapoona watu wanasimama kwa niaba ya taifa, lia pamoja nao, simama nao kwa njia yoyote ile, mgogoro wote unaotokea. Leo hii hapa Gwajima amejitokeza, amesimama. Badala ya viongozi wa dini kuanza kuzungumza sasa, wamepata nafasi ya kusupport, wasupport, ajitokeze huyu, ajitokeze huyu, ajitokeze huyu, amuunge mkono Gwajima. Hasa sasa hivi ni kimya, wanasikilizia nini kinatokea. Wanafiki sana viongozi wa dini. Badala ya kushikamana na Gwajima, mlikuwa mnazungumza, yani unafiki umejaa. Badala ya kushikamana na Gwajima, tena wengine wanasema kamdomo. Wakipigwa wanaanza kuongeaongea chini kwa chini, unafiki. Sasa Gwajima kajitokeza, badala ya kusimama na Gwajima, tuliokuwepo hapa tunapiga kelele ni wachache katika taifa la Tanzania. Sasa je, amejitokeza Gwajima na mishale imeanza kumwendea, lakini hii mishale ni kwa ajili ya watu wengi katika taifa hili na vizazi vijavyo. Hajazungumza kwa niaba ya familia yake, hajazungumza kwa niaba ya kanisa lake, amezungumza kwa niaba ya taifa zima na serikali kiujumla. Sasa viongozi wa dini mko wapi? Mmeanza kumwacha hii vita imwelemee yeye mwenyewe. Mmeanza kumwacha hii vita kwamba kamdomo kake anajifanya sana yeye, anajifanya najua, anajifanya nini. Kwa nini msimuunge mkono kama Paulo alivyosema, simameni nao hao, farijianeni, shikamaneni. Nyinyi viongozi wa dini msiwe kama wanafiki. Mwenzenu amesimama katika taifa, anatetea watu wanaotekwa wasitekwe. Iwe Muislamu wanatekwa, iwe Mkristo watatekwa, ili mradi ni Mtanzania anatetea, amesimama kama Gwajima, amesimama kama kiongozi wa dini. Haya, ninyi mlionyamaza mnaangalia matokeo, mnaangalia hiyo mishale inampata kiongozi mmoja huyo ambaye amejitokeza kwa niaba ya kuiwakilisha jamii Tanzania. Imekuwaje nyinyi maaskofu wengine mnanyamaza? Kwa nini hamjitokezi?
Ila mnapoitwa kwenye place za kwenda kwenye huko, muitwe Ikulu, muitwe wapi, muitwe hapo kwenye sherehe za viongozi, ndio mnajitokeza, mnaita na maplace. Lakini kushikamana na Gwajima hapa sasa hivi kila mmoja anaangalia mishale muendee Gwajima. Hatari, ameyaongea yeye mwenyewe, mmwache. Nyinyi wa viongozi wa dini, acheni unafiki. Paulo anasema tusimame tufarijiane sisi kwa sisi mambo yanapotokea haya. Haya, nyinyi kama viongozi wa kiroho, huyu ambaye amesimama kiongozi wa kiroho, je, ameongea yaliyo mabaya mpaka mmemwacha peke yake? Mnaanza kusema maneno haya kwamba mdomo wako utakuponza. Viongozi wa dini mmekuwa wanafiki, hamsimamii nafasi zenu. Gwajima amesema utekaji huu, utekaji, watu wanatekwa mfika kama 83. Viongozi wa dini bado mmenyamaza. Mnataka nini kitokee? Mkiitwa Ikulu ndio mnaita press. Aya, nyinyi waimbaji, viongozi wa dini, mbona hamjaita press kama mnavyoitaga press kwenda kumuombea Mama Samia? Mbona hamjaita press kwenda kumuombea rais, kwenda kuombea uchaguzi, kwenda kuombea waziri mkuu? Mbona hamjaita press viongozi wa dini kuhusiana na swala hili la utekaji? Au hamlioni viongozi wa dini? Unafiki umewajaa. Kwa nini mkisema tunataka kumwombea Mama Samia mnaitana viongozi wa dini? Kwa nini hamjaitana kumuunga mkono hata Gwajima hili? Kwa nini hamjaitana kwenye utekaji kama viongozi wa dini? Kama mnataka watu, si nyinyi kazi yenu ni kutetea wanaoonewa, ni kutetea wanaotekwa. Kwa nini hamjaitana kuita press kama viongozi wa dini, lakini mnaitana kwenda kumuombea Samia, kuombea uchaguzi, kuombea amani, kuombea? Hatusemi hayo ni mambo mabaya. Je, kwa nini katika hili hamlioni? Mnasubiri mambo gani ambayo mnaitana, wakati hili ndio jambo la msingi la kitaifa ambalo wananchi wanapitia changamoto na dhuruba? Kwa nini hamjaita press? Sasa mmemuona Gwajima ameita press na waga haiti ovyo ovyo, lakini mmejitokeza, mmenyamaza kimya, kinafiki. Mnaona mishale sasa inamfuata Gwajima, maana watu wametafsiri vibaya hotuba yake, wanatafsiri wenye ufahamu mdogo wametafsiri vibaya. Sasa nyinyi viongozi wa dini, mbona na nyinyi mmekuwa kama wanafiki? Kwa nini hamumuungi mkono Gwajima? Ina maana Gwajima ametukana watu, ina maana Gwajima amemtukana rais, ina maana Gwajima ameitukana serikali, ina maana Gwajima amemtukana jeshi la wananchi, ametukana polisi? Hapana, anatetea maslahi ya taifa na kizazi chetu kisitekwe. Ni viongozi wa dini, nyinyi mko wapi? Umoja wenu si umoja wa manabii uko wapi? Mnaoitaga press, tunaenda kumwombea rais, tunaenda kuombea, tunaenda kuombea amani, tunaenda kujitokeza. Mnajitokeza hapo, waandishi wa habari mnawaita, tunaenda kuombea. Imekuwaje hili swala mko kimya nyinyi, kama sio unafiki na kujipendekeza, kama mtafuti hela? Viongozi wa dini, mimi nawaambia ule ukweli, kwa sababu hili swala hali sio la dini, sio la Waislamu, sio la Wakristo, sio la wapagani, ni la Watanzania. Ikiwa ninyi kama viongozi wa dini mmesimama hapa, kwa nini hamuiti hizo place mnazohitaji kwenda kula Ikulu? Kwenye mambo mazuri tu ndio mnajitokeza, mnaonyesha sisi ni watumishi wa Mungu kwa ajili ya hili taifa. Nyinyi wa viongozi wa dini, acheni unafiki. Kwenye mambo mazuri tu ndio mnajitaga na press, mnazitoaga wapi hizo hela kama sio unafiki? Hapa ndio unapima unafiki wa viongozi wa dini. Kama Gwajima amejitokeza, na ninyi mko wapi? Mishale mnayoiona kwa kiongozi mwenzenu wa kidini, tena amejitokeza kulivaa swala la utekaji ambalo linahusu manabii na mitume. Unafiki umewajia viongozi wa dini na umoja wenu. Mbona mjitokezi kumtetea Gwajima aliyejitokeza? Amevaa mabomu, mishale inamwelekea. Halafu baada ya hapo, yani nyinyi mnatafuta zile fursa tu fulani fulani, twende tukaombea amani. Mnajitokeza kujionyesha kwa waandishi wa habari na nini na nini. Katika hili hamna sauti ya kuita press kukemea. Kwa nini msiite press kama viongozi wa dini Mnavyoitanaga wale manabii mnaojua kujifanya kuombea ombea, sijui tunataka amani, sijui tunataka nini, tunataka uchaguzi. Kwa nini hili msiite press kwa ajili ya kuita kwa ajili ya uongozi? Nyinyi viongozi wa dini wanafiki vibaya. Kwa nini msiite press manabii, mitume? Mimi nawaambia tu ule ukweli. Kwenye mambo mazuri ya taifa mpo na mnajiongeza na kwa manabii kwa kutumia makamera. Kwa nini hili hamtaki kuliongelea juu ya watu wanavyopata shida, hawana amani, wanavyotekwa, utekaji? Amejitokeza mtu mmoja, kwa nini nyinyi mmenyamaza kimya? Halafu unakuja kutuambia sijui mimi ni kiongozi wa manabii, mimi sijui ni rais wa nani nani, mimi sijui ni rais sijui wa nini. Aya, huo urais wako ni kwa ajili ya nini? Kama sio unafiki ni nini? Ukiitwa Ikulu, huwezi kwenda Ikulu kimya kimya, utaita press. Huo si unafiki nyinyi viongozi wa dini? Ukipewa nafasi ya kuongea pale, utasifia mpaka, yani utasema, sasa hapa hii imekwenda imerudi, hii ni nini? Utaongea bila kujua kwamba kuna jambo ambalo unatakiwa tulikemee, ambalo wanaokemea kuleta amani ni viongozi wa dini, lakini wamenyamaza kimya. Sasa wamejitokeza Gwajima, ni unafiki, wanaanza kumsema vibaya na wamemwacha kwamba sasa ni kamdomo. Na mimi nasema viongozi wa dini, mimi napaza sauti sana, tumieni nafasi zenu vizuri, acheni unafiki. Wanafiki hujipendekeza. Mtu anayejipendekeza Mungu hamtaki. Biblia inasema atakata midomo ya kujipendekeza, katika Zaburi anazungumza. Siku za mwisho usijipendekeze kwa sababu ya jambo fulani ukiwa kama mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu hawi kila sehemu, anakuwa sehemu ya haki peke yake. Sema penye kusifia, sifia. Kiongozi wa serikali akifanya vizuri bila kujali chama chake, bila kujali nini, akifanya vizuri, semeni yaliyo mazuri. Ukifuatilia masomo yangu mengi, mangapi ambayo mimi nimesema Mama Samia amefanya vizuri? Mangapi ambayo nimesema kwa haya huyu mama anastahili? Ehe. Unafikiri mimi nitasifia kama akitenda mabaya? Nilisema hivi, Samia akikosea kama mtumishi wa Mungu tutasema kwa lugha iliyo njema. Akikosea tutasema kwa lugha iliyo njema, tutapiga kelele. Waziri akikosea tutasema kwa lugha iliyo njema. Mbunge akikosea tutasema kwa lugha iliyo njema. Lakini changamoto inayokuja katika taifa hili la Tanzania, viongozi wa dini wamekuwa wanafiki kama machawa. Yaani wao wanasubiri tu chochote kile tu. Ehe, kila kitu tu wanasifia, kila kitu tu wanasifia, kila kitu tu wanasifia. Lakini wakienda huku ndio wana, yani hakuna watu wabaya kama viongozi wa dini. Wana unafiki mkubwa. Wakifika huku chini ndio watazungumza, watamsema mtu. Yaani sehemu kubwa ya watu ambao kuiona mbingu siku ya mwisho ni viongozi wa dini. Unafiki. Wachungaji, manabii, huku chini, huku mnaonyesha tabasamu, lakini huku mnafanya unafiki. Hamwakemei wabunge, hamwakemei mawaziri, hamsemi kwamba hii sio sawa, hii ni sawa, hii sio sawa. Wanasubiria tu sehemu ya kusifia tu. Wanafiki sana. Nini maana ya uchungaji? Nini maana ya unabii? Nini maana ya kuwa kiongozi wa dini? Ni kuyakemea mabaya kwenye taifa. Na watu wa kwanza kuleta amani kwenye taifa hili ni wa nini? Ni viongozi wa dini. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii. Simameni Na sisi tunasema Tanzania utekaji haiwezekani. Tanzania kushambuliwa, kuonewa, kukosa amani haiwezekani. Tunapiga kelele hata kama viongozi wengine hawasemi, sisi tunapiga kelele, haiwezekani. Wanaouawa wana familia zao, wanaotekwa wana watoto wao, wana wake zao, wanawaacha. Ingelikuwa ni wewe, likikufika wewe, kwa sababu halijakufika hausemi, halijampata ndugu yako hausemi. Piga kelele. Biblia inasema katika Isaya 58, piga kelele usiache, waambie watu makosa yao. Ndio kazi ya viongozi wa dini, kupiga kelele ubaya, usio ni kukemea, ili taifa likae katika amani. Tusimwache mtumishi wa Mungu Gwajima, amejitokeza, mishale inamwendea, na mimi niko hapa, endelea kuniombea. Tumia zaidi pia hizo namba za simu kwa namna moja ama nyingine kusimama pamoja nami katika utume huu, na Mungu atakubariki. Lakini usiache pia kuwasapoti watumishi wa Mungu wengine ambao mimi nawafahamu na wewe unawafahamu, wanaosimama wanapiga kelele, na wanachopigia kelele, taifa lirudi kwenye amani, taifa lirudi kwenye haki, taifa lisiwe na mtu anaingia kwenye nchi hii anatembea. Tanzania hii tunatembea saa 8, saa 7, saa 9. Sasa hiyo inataka kuondoka tena. Huwezi ukatembea mchana mpaka utembea. Sasa hivi tena unatekwa mchana, sio usiku, ni mchana. Mungu ibariki Tanzania. Mungu wabariki viongozi wa Tanzania. Mungu bariki sana serikali yetu ya Tanzania. Tuiombe na tukemee viongozi waovu wanaosababisha uovu. Tunapoyaona haya yanatokea, lakini tukumbuke ni siku za mwisho. Tutakie neema na baraka za Yesu Kristo. Amen.